Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani. Ilhali katika maeneo ya ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu ya kusini, hususan katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Hivyo ni vyema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo hali ya ukavu bado inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa kuendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 4 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho maeneo machache ya mkoa wa Kagera yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Ilhali katika maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia vipindi virefu vya jua na kiwango cha chini ni nyuzi joto 18. Dodoma kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 16. Maeneo ya mkoa wa Mwanza kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 16. Ilhali katika mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 16. Na kwa mkoa wa Mbeya vipindi virefu vya jua vinatarajiwa na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 4. Mkoa wa Morogoro kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 16. Na kwa kumalizia kwa mkoa wa Arusha kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 13. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.